Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Zari the Boss Lady na yeye bwana sasa hivi hataki Mange Kimambi apumue.
Na yeye ameona sasa hapa inabidi twende, kama ni mpira basi bora tutoke draw. Kama ni 1-1 au 2-2, 3-3 tutoke draw, lakini sio kama unizidie kwamba unifunge kama Simba 4-0. Hapana. Mimi hapa lazima tutoke ngoma draw. Kwa maana yake hapa anafanya juu chini aweze kubalance mambo. Ni wa moto Sana.
Wa moto sana. Sasa kuna hii page ya Zari Nation ya timu ya Zari.
Yeah, mashabiki zake.
Ya huku ni page ya mashabiki wa Zari the Boss Lady. Sasa kwenye hii page pia Zari the Boss Lady waga anapenda sana kuja kutembelea na kutoa maneno mawili matatu kuhusiana na mada husika.
mara nyingi sana Kabisa, mara nyingi sana.
Mada gani ambayo ipo mezani, so unakuta anaacha pale comment yake alafu anatembea.
Okay.
Sasa Zari bwana, baada ya kuona ugomvi umekuwa ni mzito sana, akajaribu kupitapita kwenye peji za timu yake aweze kuona kwamba wao wanasemaje huko, Kipi kinachoendelea huko.
kipi kinachoendelea huko.
Sasa huyu Zari Nation bwana, yeye ameposti mguu hapo wa Mange Kimambi.
Mguu tu.
Hebu uone ule mguu.
Sasa jamani.
Yeah.
Kwamba yani mguu tu unajua wenyewe sio umeujuaje kama mguu ni au ulichukua picha nzima wakaanza kushusha mpaka kwa mguu tu kabaki.
Mguu tu kabaki.
Sawa sawa.
Na leo bwana nimeona kwenye status ya mtu mmoja hivi kaposti.
Okay.
Mwanamke fulani hivi ana mguu mwembamba.
Sawa.
Sasa ule mguu mwembamba bwana, alafu ameupiga aina ya hatari.
Okay.
Unaona? Sasa kulikuwa na maandishi pale hivi.
Yep.
Kwamba yani umeninyima hata hela ya kijola alafu nataka huu mguu kanyage kwako. Sasa ukiangalia mguu ulivyo
ukanyage kwake.
Sasa ndio huu mguu nilipoona nikaanza kucheka mwenyewe, kuna kumbuka ile status.
Okay.
Sasa Zari Nation hapo akaja akasema kwamba na hapo anaishi USA.
United States
of America. Kwamba na hapo anaishi Marekani bwana.
Mguu kwa hivyo.
Mguu kwa hivyo. Jange kwa anaishi Bongo
au ndani ndani huko, afu ni Bongo sio da sasa. Ni Bongo afu ndani sasa kule mikoani ndani kabisa kule. Ingekuwaje?
Zari the Boss Lady akaja akadondosha comment yake hapo kama ambavyo tumekwambia kwamba waga ni mtu ambaye anapenda sana kutembelea kwenye page za mashabiki zake. Sasa akaja kudondosha comment ambayo inasema kwamba timu vibabu. Timu vibabu bila cheti cha mtaro wa choo from previous divorces.
So anasema kwamba yeye anaolewa na yani maana yake akiachana na kibabu anatafuta tena kibabu kingine.
aliolewa na Mange Kimambi.
Mange Kimambi. Kwa maana yake hapa anaendelea kumchokoza.
Zari the Boss Lady anasema timu vibabu.
Timu vibabu kwa maana yake
anasema aliachwa bila hata cheti cha mtaro wa choo. Mtaro wa choo, yani tena sio choo, ni mtaro Wa choo.
Mtaro wa choo. Mtaro wa choo. Alipigwa talaka bila kupewa chochote.
Alipigwa talaka bila kupewa chochote, hata mtaro wa choo.
Zari.
Acha.
Zari naye kumbe ameamua sasa hivi vita. Hii vita ni vita sasa hivi. Kwa naye ameamua kujibu. Hasitaki kusimama kuwa kinyonge, pesa ninayo. Hata tukienda kisheria mimi nakushinda. Pesa ninayo. Kwa sasa hivi anaamua kumjibu anavyotaka. Hatari sana ya mambo.
Huyu hapa anajiita kamanda wa Insta amekuja na kusema kwamba na mzungu wake toleo la mwisho, he is dry. Halafu kibamia masikini tu huyo.
Hey. Watu wamejuaje sasa jamani? Mtu yuko Marekani kule.
Anasema eti ana mzungu wake toleo la mwisho.
Mwisho alafu ni mkavu kinyama, yani maisha ya shaga.
Hapo ana kibamia.
Ana kisele muonea wapi? Jamani, watu na mambo. Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba anajiita nani anaita Busa, anaitwa Basu Yakobo. Amekuja kusema kwamba Bambi Tolekela au Besi Doze Murijo. Na hisi hapa ni Kiganda.
Nanga hapo ndugu yangu za kutumetukana kabisa mambo mazito. Kwa inabidi waache kabisa yani.
Kianani. Huyu hapa akaja akasema kwamba jamani Zari the Boss Lady, tafadhali dada, tafadhali hebu fikiria kuhusu business zako binafsi. Achana na hawa watu, ni maluza, hawana chochote kile. Anasema endelea kurani institution yako. Unaona, huyu hapa mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady, maisha anamsumbua, basi ana hasira kweli kweli, anazimalizia kwako. Alafu aliyemalizia kwamba alafu Aliyemalizia kizazi chake chooni anamwomba msamaha ili amsaidie kukutukana wewe.
Okay. Kwa manake Wema eti amalizia kizazi chake chooni.
Jamani.
Jamani, watu mnajifutia dhambi jamani za bure.
Alafu hapa kwenye Wema Sepetu kuomba msamaha, hivi si tulisema Wema Sepetu kamwomba
Kamwomba nani Zari the Boss, yani amemwombea msamaha Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady. Na ule ujumbe ndio ulikuwa hivyo.
Kwa maana hiyo
Sema ukichukulia yani ukiachilia mbali na beef ambayo lilikuwepo kati ya Wema na Mange Kimambi la kishikaji fulani, na ukija kwenye hii issue ambayo ipo leo ambayo tunaizungumzia, hebu soma ule ujumbe alafu uone
ya Wema na Mange la kishikaji fulani. Yep. Okay. Kipi inalenga nini?
maana yake potopoto tunaingia
Yeah, kwa maana yake hapo sasa kwa unasikia wanatugeza kidogo akue. Wanasema kwamba uongo.
kidogo, aniwe mimi au wewe.
Wewe si ndio ulikuwa karibu nao. Mimi nilikuwa nimetoka kidogo jamani. Nimekuta nalalamika ndugu yangu hapa.
Huyu hapa anasema kwamba Zari the Boss Lady, achana na hao, hawana chochote. Hawataacha kwa kusema, dawa yao ni kuwaacha tu waendelee kuongea. Wewe fanya vitendo ili mwisho wa siku isije kuonekana wote mko level moja.
Okay.
Mashabiki hao
Au wanashauri yeye afanye tu vitu vya maendeleo.
wanataka Zari the Boss Lady afanye vitendo tu.
Kwa maana yake kujibizana na watu hawa kidogo napunguza nguvu. Wewe pambana kivyako, fanya tafuta pesa ili siku moja usije kufanana nao hawa watu hawa. Wewe una pesa zaidi, wenyewe endelee kuongea kwa mabaya yao wanavyokuongea. Kwa hiyo pambana. Okay?
Ni hatari.
Usijisikie vibaya.
Nasikia vibaya.
Tayari sana. Ushauri mzuri.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anajiita Rehema Mwamba, anaitwa Rehema Mwamba. Anasema kwamba yani mpewe ulinzi wa kutisha wewe pamoja na kwamba wewe Zari Nation pamoja na Lemutus kwa sababu mnatoa dozi ya maana. Nasikia Lemutus bwana neka
Nimeona nyingi sana.
kakinukisha.
Kasimama. Sasa yeye yupo pande zote mbili. Kwa Wema, kuna jumbe ambazo kaandika za Wema, kuna jumbe ameandika kwa ajili ya Zari the Boss Lady. Kwa maana yake hana ubaguzi.
Hana ubaguzi.
Yuko pote pote.
Yuko pote.
Ila anasifia tu, anawaponda wale watu ambao wanachonganisha.
Okay.
Yep.
Huyu hapa anasema kwamba anajiita Kampaya, anasema kwamba na umaskini ni ugonjwa mbaya sana. USA mnayoona kwenye picha sio hiyo ambayo sisi tunaishi. Kwamba USA ambayo mnaona kwenye picha sio hiyo ambayo sisi tunaishi.
Wale waje za maana yake wabongo
Yale maana yake anachokimaanisha hivi kwamba sio kila mtu ambaye yuko USA ni ile USA ambayo mnaiona kwenye picha.
USA. Unaiona kwenye mamovie nini?
Kwenye mamovie wapi, kuna wengine wako ndani.
Kumbe kuna kijiji na cha Marekani, vijiji vijiji.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.